Class that we had before ilikuwa ni shida ya baridi, ilikuwa nyumba ya bao, watoto walikuwa wanaumia kwa baridi. Secondly, there was no that hygiene, vumbi kila wakati watoto wanaumia. But as for now, through this Safaricom Foundation, we are very happy because wametujengea darasa very smart, cool, hakuna vumbi, mpaka iko tiles, mpaka wametuwekea maviti, wametuwekea meza.
This is a place whereby we nurture the kids as from the start. So now as they come to school, they need to learn in a clean environment whereby they receive that knowledge.
Kabla hawajatupea mattress na vitanda, wengine wetu walikuwa wanalala kwa floor, wengine wangekuwa wanapatwa na magonjwa kama malaria na homa. Kwa vile wametusaidia na mattress, wanafunzi wengi sasa watakuwa wanaweza kuconcentrate na masomo na watakuwa wanasoma kwa bidii.
Hizi vitanda na mattresses itasaidia wanafunzi wetu walale vizuri wakati huu wa this pandemic ya corona. Wanafunzi wetu kila mmoja atakuwa na kitanda chake, atalala vizuri bila kushare, sio kama hapo awali walikuwa wanatumia kitanda moja maybe wanafunzi wawili. Vile tumepata those beds, especially the lower beds yenye sio deckers, at least wanafunzi wetu hawatakuwa na challenge ya kupanda juu because most of our kids wako na physical disability, so itakuwa rahisi kwao wakati wanaingia kwa kitanda, wanaingia kwa urahisi, wakati wanafanya spreading itakuwa ni rahisi.